Kuzungumza hasa ukubwa wa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, lakini kitu ambacho kila mmoja anatamani aondoke nacho, lakini pia msikilizaji apate kama ni kitu cha faida cha kujifunza. Unajua kuna kitu watu wanakizungumzia kinachoitwa karama. Kitendo cha Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kuwa leo ni gumzo kwenye mitandao mji mzima wa Dar es Salaam na mikoa mingine, peke yake hiyo ni karama. Yaani kile kitendo cha watu wanakuzungumzia peke yake ni karama, kwa sababu karama si kwamba ni muujiza kwamba eti utoe ng'ombe kwenye ardhi au mwanamke abebe mimba leo na mimba izaliwe leo kwamba ndio karama. Hapana, karama ina vitu vingi mno. Kile kitendo cha watu tu wanakuzungumza, huyu anakuzungumza kwa ubaya, mwingine anakuzungumza kwa uzuri, lakini watu hao wakaacha shughuli zao, ikafika pahala muda mwingi wanautumia kukujadili wewe peke yako. Maana yake hiyo tunaita sisi pia ni karama. Kwa nini karama? Ni karama kwa sababu umefika pahala unawashughulisha watu, na ndio maana kuna wakati mwingine hata kama ni mwanasiasa anaongea, anazungumza, ikifika pahala muda wa kuzungumza yeye, watu wanamsikiliza, wanaacha mambo yao, wanamtega sikio, wanamsikiliza. Tunasema huyu mtu ana kipawa, huyu mtu ana karama. Ana karama ya nini? Ana karama ya kusikilizwa na watu. Ana karama ya nini? Ana karama ya kukubalika kwa watu. Kwa hiyo kile kitendo mtu anaamua hutuba ya Ijumaa nzima anashindwa kuzungumza mambo ya msingi katika dini, anamjadili Sharifu peke yake. Hii tunaita ni karama. Yaani peke yake, maana yake hii inakuwa ni karama. Lakini kabla sijaenda kuzungumza na kumueleza Sheikh Sharifu Firdausi ni nani, labda tuzungumzie kuhusiana na neno lile linaloitwa upako. Upako ni neno ambalo linatumika kwa upande wa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwa maana ya Wakristo. Na kwa bahati njema Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri amezungumza hapa kwamba katika kituo chake hatumii maji ya upako na wala hatumii mafuta ya upako. Na kwa bahati nzuri nashindwa kuelewa, Shekhe amejieleza na kila mmoja ameelewa maelezo aliyozungumza shekhe, lakini bado mtu anaendelea kung'ang'ania na kushikilia msimamo wake kwamba eti katika kituo cha Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kunatolewa mafuta ya upako. Na wakati huo huo yeye Sheikh Sharifu mwenyewe Firdausi amekataa, amesema katika kituo chetu hatutumii maji ya upako na wala hatutumii mafuta ya upako. Na kwa bahati nzuri maji ambayo anayatumia Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri ni haya hapa, na kila mmoja alibahatika kuyashuhudia kwa kuyaona aidha katika video mbalimbali. Maji haya yanaitwa ni Fathul Jasadi. Ni maji ambayo yameelezwa na yana matukio makubwa ya kimaajabu ambayo shekhe amejaribu kuyaelezea. Lakini neno hili upako, baada ya kuzungumzwa na watu wengi kueleza kwamba shekhe anatumia upako, shekhe amekanusha akasema mimi situmii mafuta ya upako wala maji ya upako. Akaja mtu akazungumza akasema hii maji ya upako au mafuta ya upako au hili neno upako maana yake ni kumpaka mtu aidha kichwani na miguuni ili awe kiongozi fulani au kuwa mtu fulani. Sisi hiyo tafsiri pia hatuwezi kupingana nayo, lakini kitu pekee ambacho tunaweza kukizungumza, tafsiri hii ya kwamba neno upako maana yake au tafsiri yake ni kumpaka mtu kuwa kiongozi au mtu fulani au wa daraja fulani katika dini fulani. Neno hili tafsiri yake limetolewa katika tafsiri ya kamusi ya Kiswahili. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu ukiwa kama ni kiongozi wa dini, yani kutoa fatwa ya kidini ya kukataza upako, neno upako. Sheikh Sharifu hana mafuta ya upako wala maji ya upako, lakini mimi ninapata kumshangaa au kumstaajabu Sheikh ambaye anaweza kusimama katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuharamisha hii kitu inayoitwa upako au kuharamisha neno la upako kwa kutumia tafsiri ya Baraza la Kiswahili. Yani Baraza la Kiswahili likawa ni sababu shekhe asimame kwenye mimbari kuharamisha kitu kwa kutumia tafsiri ya Baraza la Kiswahili, ambalo baraza hilo la Kiswahili kwa tafsiri yao ilianza huenda ni miaka hii ya 70 au miaka ya 60 kuja mbele. Swali la kujiuliza, Waislamu ambao walikuwa wanaishi kabla halijaanzishwa Baraza la Kiswahili, wao walikuwa wanatumia fatwa gani katika kuiharamisha Tafsiri ya neno upako. Naomba mnisikilize kwa makini waandishi, na hili natakiwa mlipeleke kama lilivyo. Waislamu ambao walikuwepo kabla halijaanzishwa baraza la Kiswahili lililo tafsiri neno upako kwamba maana yake neno upako ni kumpaka mtu awe kuwa mtu fulani katika mlengo wa dini fulani. Kabla ya baraza la Kiswahili halijatoa maana ya tafsiri ya tamko la neno upako, Waislamu wa wakati huo walikuwa wanatoa fatwa gani ya kidini inayohusiana na tamko neno upako? Mpaka inafika pahala shekhe anasimama katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashindwa kuzungumza aya ya Allah, anashindwa kuzungumza hadithi ya Allah, anashindwa kunukuu maneno ya wanachuoni yaliyojaa katika vitabu mbalimbali, kwa sababu wanachuoni wa kifikihi hawajaacha neno lolote katika Uislamu, hawajaacha tamko lolote la kisheria katika Uislamu, mpaka wewe umekosa katika vitabu vya kifikihi mwanashekhe na wanazuoni waliohangaika na kutaabika katika dini hii kufanya juhudi kubwa mno za kuwaelimisha Waislamu na kuwaweka sawa kuhusiana na dini yao, eti umekosa neno la kuharamisha tamko upako mpaka uende ukaazime kwa baraza la Kiswahili likusaidie kueleza kuhusiana dini ya Kiislamu inasemaje kuhusu upako. Hii tunaweza tukazungumza kwamba ikiwa kutakuwa na masharifu feki, hiyo pia hatuwezi kupinga, lakini sio Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Lakini shilingi ukaigeuza upande wa pili, lazima ufahamu pia lazima kutakuwepo na mashehe feki, kwa sababu ikiwa shekhe anaweza kutoa fatwa ya kidini akaacha kitabu cha Allah, akaacha sunna za Mtume, akaacha maneno ya wanachuoni, akategemea baraza la Kiswahili, maana yake huyu pia tunaweza tukasema pia ni shekhe feki. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume. Fa in tanaza'tu fi shay'in, na kama mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi wa rasuli, lirejesheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa mtu anaweza akakosa kwa Mtume wa Allah, akakosa kwenye Qur'ani, akakosa kwa wanachuoni, lakini bado akaenda kuliegemeza jambo hilo, kulitolea fatwa kwamba ni haramu, jambo hilo halifai, eti kwa sababu tamko limetolewa na baraza ya tafsiri la Kiswahili likasema upako ni kumpaka mtu miguuni na kichwani, kumfanya mtu kuwa kiongozi fulani. Kwa katika sisi Waislamu tunaweza tukasema huyu pia ni katika mashekhe feki ambaye ameshindwa kutoa fatwa ya kidini kwa kutumia Qur'ani na Sunna, mwisho wa siku akatoa fatwa ya kidini kwa kutumia baraza la Kiswahili. Lakini pia tukizungumza hili neno upako, neno upako, Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, narudia tena, amesema hana mafuta ya upako na wala hana maji ya upako. Lakini hili neno upako, neno upako ukiliangalia asili yake linatokana na neno kupaka. Bila kutafuta Kiswahili cha mtu yoyote yule, bila kutafuta hilo baraza ambalo lilianza miaka ya 70, neno upako maana yake ni kupaka. Sasa unapozungumza kupaka, je, kupaka ni haramu? Hiyo haitoshi. Hayo mafuta ambayo yanaitwa mafuta ya upako, wenzetu wanatumia mafuta ya upako kufanya nini? Kumpaka mtu kuwa kiongozi fulani. Sawa, hiyo ni imani yao na huo ndio utaratibu wa dini yao. Lakini kwa bahati nzuri, hili neno upako, ikiwa tamko hili ndiyo haramu, mafuta yatakuwa sio haramu kutumia. Maana yake alipaswa pia shekhe aeleze kwamba Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, na kushauri kwenye mafuta yako na kwenye maji yako ondoa neno upako, kwa sababu kitu ambacho kitakuwa hakifai sio maji, kitu ambacho kitakuwa hakifai sio mafuta, ni hili tamko la neno upako. Kwa hiyo kwenye maji yako ondoa neno upako, kwenye mafuta yako ondoa neno upako. Kwa bahati nzuri pia Sheikh Sharif Firdausi hata kabla ya kumpa ushauri hatumii neno upako na wala hatumii upako kwenye maji yake. Kwa hiyo pia hata ukisema anatumia upako, wewe mwenyewe utakuwa unajichekesha mwenyewe, lakini ni kitu ambacho hakipo kwa sababu shekhe anakuwa yeye hakitumii. Sisi tunaweza kuzungumza tukasema kwamba hili neno upako kama lilivyo lenyewe maana yake ni kupaka. Sasa ikiwa ni kupaka, maana yake ukichukua mafuta ukipaka ndio linaitwa neno upako. Sasa ikiwa tafsiri hii tutaiharamisha kwa kule kutumia tu neno upako, nitatumia mfano. Leo hii Waislamu tukienda msikitini kuswali tunasema tunatawadha. Ukienda katika kamusi ya Biblia ile yenye vitabu 66, ukienda mwishoni kule wameeleza kwamba neno tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kuswali. Hii natolea mfano tu ili maana yake kupata kitu cha kujifunza. Nawa, oga mbele ya kuswali. Waislamu wakitaka kuswali na nawa nini?
Ananawa mikono, ananawa uso, ananawa kichwa, kisha anaosha miguu. Swali la kujiuliza, hivi leo ikitokea asiyekuwa Muislamu akanawa mikono, akanawa uso, akanawa kichwa na akanawa miguu, kwa tafsiri hii unaweza ukasema huyu ananawa ili akaswali, au tunaweza tukasema huyu naye ametawadha, au tunaweza tukasema huyu naye amechukua udhu, kwa sababu viungo vile vile ambavyo Waislamu wanavitumia kuvinawa wakati wanachukua udhu, ndio asiyekuwa Muislamu pia anaweza akavitumia kuvinawa. Je, tunaweza tukasema huyu asiyekuwa Muislamu ametawadha au amechukua udhu? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Kwa hiyo unapomhoji mtu au mtuhumu mtu, ni bora kwanza ungemuuliza, wewe mafuta yako labda ukiyaita upako unakusudia nini? Hapo angalau kungekuwa na hoja za msingi na kungekuwa na mashiko ya kuweza kujadili. Lakini kwa bahati njema na kwa bahati nzuri, hilo neno upako pamoja Baraza la Kiswahili pia wameweza kulitolea tafsiri. Sisi wengine ni wataalamu kidogo wa Biblia. Ukiangalia katika kitabu cha Biblia, ukianzia Mwanzo mpaka Ufunuo, neno msamiati wa neno upako, msamiati tu wa neno upako. Na ndio maana pia hata baadhi wasiokuwa Waislamu hilo neno upako wanalipinga, kwa sababu huu msamiati wa neno upako kuanzia Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, msamiati huo kwenye Biblia haupo. Kwa hiyo ikiwa tutatafuta sasa kiini na kuweza kuyachimbua